Karibu mpenzi mtazamaji kwenye kipindi chetu cha Traveler Boda2BODA. Leo nimekutana na mmoja kati ya wadau, mmoja kati ya wanaharakati, mmoja kati ya watu ambao wanatoa msaada mkubwa sana katika jamii yetu ya Watanzania. Leo nimekutana na kiongozi hapa. Kiongozi, labda kabla mimi nakufahamu, labda wewe ungeweza kujitambulisha vipi katika watu ambao wanakuangalia, ambao hawakujui au wanakuonaga tu, unaweza ukajitambulisha kama wewe ni nani?
Ya, kwa majina naitwa MOHAMED TAIB MSANGI, lakini watu wengi wamezoea kwa jina la Msangi. Ya, kiongozi wa Tanzania South Africa katika chama cha TACO Pretoria, na vile vile pia ni mwanaharakati wa kujitegemea.
Okay.
Yeah.
Kaka Msangi, hivi karibuni nimekuona ukiigiza kwenye tamthilia ambayo sitaki kutaja jina. Nimeona pia ukumbe uko kwenye mambo ya sanaa. Je, umeingia moja kwa moja au just for fun?
Hapana, niliingia moja kwa moja. Niliingia moja kwa moja, sio kwa sababu ya fani, ya kwa sababu nilikuwa na ndoto ya kuwa mwigizaji vile vile before, kwa hiyo sikuwa nimepata nafasi.
Okay.
Kwa hiyo nikajikuta nimepata nafasi, basi nikaona bora niitumie.
Okay. Na labda tukirudi sasa, tukitoka huko kwenye hilo swala la kizushi, umeona bwana, najua umetoka Tanzania hivi karibuni. Nataka nijue labda kwa upande wako wewe na uzoefu wako, je, ni sababu zipi ambazo zinasababisha vifo vingi vya Watanzania?
Sababu ambazo zinasababisha vifo vya Tanzania, kwanza kabisa ni makundi.
Makundi.
Makundi ndio yanasababisha vifo vingi vya Watanzania South Africa. Kwa sababu hata ukiangalia wengi wanakufa South Africa, ingawa ndio kufa ni mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini pamoja kwamba kufa ni mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini kuna baadhi ya vifo tunavitafuta sisi wenyewe. Unaona bana? Na ndio maana nikasema ni makundi. Na ndio maana ukiona wengi ni vijana wadogo wanaokufa kwa sababu ya kuchanganya katika magrupu. Unaona bana? South Africa, kwa ni magrupu hatarishi. Unaona vitu kama hivyo ya. Namaanisha hatarishi vipi? Magrupu ambayo yapo katika system ya ukabaji, gangster, unaona bana, vitu kama hivyo. Club, unaona South Africa ni nchi isiyokuwa na msingi, mabangi bangi, vitu kama hivyo, unaona bana.
Mapombe pombe yasiyokuwa na msingi yale.
Lakini kama utakuwa smart South Africa, hata nchi pia itakuweka katika smart. Lakini ukijiweka katika usela, na nchi itakutia katika usela.
Okay.
Ndivyo nchi ilivyo.
Okay. Da, nakuelewa sana. Sasa mara nyingi kwenye mimi, kwa sababu tuko kwenye makundi pamoja na wewe kiongozi, na mara nyingi naona wewe ndio unatupa habari za vifo na watu waliopotea na mambo mengi, unaona. Mara nyingi huwaga unaandika mwanaharakati, mara unaandika baharia, mara unaandika mtafutaji. Sasa unaweza ukanipa haraka haraka hapo kuna utofauti gani kati ya baharia, mwanaharakati na mtafutaji?
Yeah, kwa nini napenda kuandika mabaharia, wanaharakati na watafutaji? Kwa sababu napenda kuunganisha familia yote, kwamba Watanzania wote walio ndani ya nchi na nje ya nchi. Ndio maana naandika mabaharia, watafutaji na wanaharakati. Baharia kama baharia ni mtu anayefanya katika kazi katika meli. Huyo ndo baharia.
Huyo ndo baharia.
Yeah. Huwezi ukawa baharia kama msafiri unafanya kazi katika meli.
Msafiri huyo. Okay.
Unaona? Huyo ndo baharia ambaye wana travel na meli all the time. Border to border, au ndo mabaharia. Alafu tunakuja katika wasafiri. Tunakuja katika wanaharakati. Mwanaharakati ni mtu kama mimi, hata wewe pia unaweza kuwa mwanaharakati. Ni mtu ambaye anapambania matatizo ya Watanzania katika jamii. Huyu ni mwanaharakati, kwamba hayupo tayari kuona kwamba jamii inateseka, jamii inakuwa na matatizo. Inapotokea swala la kijamii anashiriki. Mtu amekufa yeye anashiriki. Kuna mgonjwa yule mtu anashiriki. Anachofanya ni kuhakikisha kwamba anamsaidia yule mtu kumtoa katika hali ile aliyokuwa nao kumpeleka katika hali nyingine. Unaona?
Okay.
Sasa hapo kuna kitu kingine ambacho nimekiacha ni mtafutaji.
Mtafutaji.
Mtafutaji ni mtu gani? Mtafutaji ni mtu yoyote yule ambaye anaamka asubuhi kwenda kutafuta riziki aweze kuishi yeye pamoja na familia yake.
Okay.
Ndio maana nikakwambia nijaribu kuunganisha mabaharia, watafutaji na wanaharakati ili tuweze kuunganisha unit nzima, tusimbague mtu hata huyu hata mmoja.
Hizi mabaharia.
Unaona? Ndio maana katika magrupu yangu yote naandika mabaharia, wanaharakati na watafutaji.
Bwana.
Na maana nakusanya watu wote mle ndani, aliyoko Tanzania na aliyoko nje ya nchi.
Oh.
Lengo ni nini? Lengo nataka tujifunze maisha wote. Aliyoko ndani ya nchi, nje ya nchi ajifunze maisha ya yule aliyoko Tanzania, aliyoko nyumbani Tanzania, na aliyoko nyumbani Tanzania ajifunze maisha ya yule mtu ambaye yuko nje ya nchi, ili tusiweze kupata matatizo huko baadaye.
Aloko. Okay.
Hilo ndio lengo kubwa.
Okay.
Yeah.
Bwana, kama unavyosikia kaka Msangi amekuvunjia vizuri kwamba mtafutaji, baharia na mwanaharakati.
Sasa kuna masela, au masela wako kwenye kundi gani katika hapo?
Oh, thank you. Kama nilivyokuambia before kwamba maisha yetu ya utafutaji, ya harakati ya utafutaji, utakavyojiweka ndivyo maisha yatakavyokuweka.
Okay.
Ukijiweka katika usela, maisha yatakutia katika usela.
Utakuwa kisela.
Ukiwa smart, maisha yatakutia katika smart. Sasa hao watu wote pia tupo nao ndani ya group katika umoja wetu mabaharia watafutaji, kwa sababu hao masela hao tunawazungumzia pia nao wanaamka asubuhi katika kutafuta riziki zao.
Okay. Na wanaenda kutafuta utafutaji.
Kwa hiyo wapo katika utafutaji, position ya utafutaji. Na lengo ni tumewaweka kwa sababu tunataka wajifunze, kwa sababu tuko katika kufundisha jamii, kuhakikisha kwamba jamii yetu ya Tanzania inakuwa imenyoka.
Okay. Iko imenyooka. Sawa sawa. Da bwana, leo unapata knowledge sana. Hebu nipe tano kwanza kidogo mheshimiwa.
Yeah.
Da, yani kwa kweli nimefurahi na pia ujio wako pia nimejifunza vitu vingi tangu nimeanza kukuona katika yani moyo, una moyo, unaona kuna sometimes unaandika message mpaka mtu akiisoma kwenye group anaona da bwana huyu jamaa yani hadili kwenye level hii ya kawaida, yani huyu mtu yani ana vitu vya ziada, umeona bwana.
Yeah. Yeah.
Sasa kimaisha, umeona bwana, najua unakutana na mambo mengi na nini, lakini mimi nataka nianze kwenye safari yako labda hii, kwa mfano ilikuwaje, au mtu wako wa kwanza kumpokea Mtanzania ambaye ametangulia mbele za haki, ambaye alisafirishwa, ilikuwaje na mpaka ukaweza kumpokea, na yani ulikuwa na experience gani?
Yeah, kwa kweli ndio swala ambalo watu wengi wanajiuliza kwamba nilianzia wapi na mpaka nikafikia hivi, katika kuwasaidia watu na kupata watu vipi, unaona vitu kama hivyo, na nimeingia vipi katika system hii.
Ndio.
Unaona mimi nimeanza kuingia katika system nikiwa Durban KwaZulu Natal.
Okay.
Kumbuka kwamba nilikuja nchini nikiwa mdogo. Nilipokuja nchini nilikuwa na ule ujinga wa kizamani kwamba niko Ulaya, unajua. Yaani niko katika masela usela.
Mwezi uko Europe.
Kwa hiyo nilichokifanya mimi niliwatenga kwanza Watanzania. Nikaa Durban, na kule nilipokuwa na Durban kulikuwa hakuna Mtanzania hata huyu hata mmoja. Kwa hiyo na mimi pia nikabadilisha jina nikaitwa Jack to Jack.
Jack to Jack, okay.
Ya, hilo ndio jina langu ambalo linajulikana Durban.
Oh.
Ni watu wengi wanajua kwa jina la Jack to Jack. Kwa nini niliitwa Yeah, kwa nini niliitwa Jack to Jack?
Bwana leo niko na Jack to Jack leo.
Kwa sababu naweza nikasema kwa sababu ya ubishi. Wale Wazulu walikuwa wakinifanyia maovu mengi sana, lakini sikuwahi ku give up. Nilikuwa nikipigana, nilikuwa nikipambana, na kama kufa nitakuwa nife kitambo sana. Lakini Mwenyezi Mungu alinisaidia, alinusuru mpaka nifikia hapa, mpaka nikaona sasa kweli kumbe yale nilikuwa nafanya yalikuwa sio ule ni upumbavu ambao watu wengi sasa hivi wanaufanya ule upumbavu.
Sio.
Ndio maana mimi napambana nao kila siku na kujaribu kufanyaje kuwaelimisha.
Kuelimisha.
Ya, na ndio hivyo vinapotokea, kwa sababu hata mimi pia kama zilikuwa zimefika ningekufa kipindi hicho, kwa sababu nilikuwa napigana mpaka na watu saba wana visu.
Ungekuwa ushakufa kitambo.
Unaona? Mtu anashika bunduki sikubali, napambana naye hivyo hivyo huko Durban, maana wakaniita Jack to Jack, Jack to Jack. Wale Wazulu wakaniita kwa sababu kuna mtu alikuwa Jack to Jack zamani alikuwa ameshindikana, kwamba huyu mtu kashindikana. Unaona tu hicho.
Last number huyo.
Lakini kumbuka kwamba wao ndio walinifundisha unyama baada ya kunitesa. Kwa hiyo from there ndio nikaona sasa nibadilishe system ya maisha, nikaacha ile maisha, nikasema sasa huu ni muda wa kusaidia nini Watanzania wenzangu. Kwa nini ambao kusaidia Watanzania wenzangu? Siku moja wakati niko Durban, nilimwona Mtanzania anapigwa mbele ya macho yangu. Na alikuwa anaongea Kiswahili. Lakini nilishindwa kuingilia ule ugomvi kwa sababu wale watu wangefanyaje, wangeweza kuniua. Kwa hiyo lile swali liniathiri sana kisaikolojia kwamba kuna Mtanzania mwenzangu jinsi alivyokuwa ananiomba msaada, sifahamu yule mtu alikufa au amepona, kwa sababu toka siku ile sikuwahi kumuona yule mtu tena katika maisha yangu yote.
Oh.
Unaona bana?
Na ni mshikaji ambaye ulikuwa unamjua au ni uliona tu anaongea lugha?
Hapana, yule mtu sikuwa namjua kwa sababu mimi pia nilikuwa nishajitenga na Tanzania, lakini one of the days nikamkuta tu mshikaji anapigwa na alikuwa akiongea Kiswahili. Sasa lile swala lilifanya mimi kwa kweli niwachukie sana Wazulu, lakini kwa upande mwingine nikajikuta kwamba sio Wazulu wote ni wabaya, wengine ni wazuri, na mimi nimeoa Mzulu na watoto na Wazulu, unaona, kwa hiyo wananitreat vizuri, ingawa ndio sababu wanasema kuna wajomba wananiletea tabu, lakini nimepambana nao mpaka wamenyoka.
Wamenyoka misimamo.
Unaona bana, tunakwenda sawa yeah, katika misimamo yangu, unaona. Kwa hiyo hapo ndio nilipoanza kuwasaidia Watanzania, unaona bana, nikaona sasa huu ni muda wa kurudi nyumbani wasaidie Watanzania wenzangu, vitu kama hivyo, unaona bana, yeah.
Sawa sawa. Okay. Sasa kwa pale nyumbani labda process maiti ikishatoka huku ikishatumwa kule nyumbani Tanzania inakuwaga labda yani ule moyo unajua kuona maiti kila siku yani how do you feel, au yani unawezaje hiyo?
Yeah. Ndo hapa nikwambia kitu kimoja ndugu yangu. Swala la ujasiri lilianzia Durban. Ya, nikwambia ukweli tu, nisha kupigwa kipigo ambacho naweza nikasema kama mamangu mzazi angeniona angeweza kafa.
Kwa kipigo ulichopigwa
Yeah. Kwa hiyo yani nilifundishwa ujasiri toka kitambo kwa sababu nilikuwa naona maiti watu wanapopigwa visu Durban huko nilipokuwa naishi. Nisha kupigwa nikachukua video ambayo iliniathiri sana kisaikolojia kwa sababu nilipigwa From there nikawa nimepoteza fahamu, nimezimia. Lakini pamoja na kwamba nimezimia, wale watu walikuwa wananipiga. Hilo swala niliona wapi? Niliona wakati niko hospitali. Mke wangu aliniletea simu anakunionyesha kwamba nilikuwa nimepigwa mpaka nimezimia, na yule aliyefanya mimi nizimia pia nikawa nimemuona katika video, kwa sababu yule bwana alinipiga na kipasi cha chuma kile. Alinipiga ya. Ukiangalia katika jicho hapa na alama upande huu ya.
Oh,
Kwa hiyo nilikuwa nageuka akanipiga nikapoteza fahamu. Kwa hiyo from there akaanza kunipiga, lakini nilikuwa nimezimia.
umezima.
Kwa hiyo ni vitu vingi vimesababisha nikawa na ujasiri kiasi kwamba siogopi maiti.
Uogope maiti.
Yani nilikuwa hata kuua nilikuwa siogopi, you understand? Lakini later on nilikuja kutubu kwa Mwenyezi Mungu kwamba hata yale mabaya niliyofanya katika mikono, kwa sababu sasa hivi sema mikono yangu haina damu, inazo, lakini kwa sababu gani? Kwa sababu ya kujitetea.
Tetea.
Otherwise mimi nitakuwa nimekufa siku nyingi. Unajua watu wa nchi walivyo, au sio bwana?
Kweli.
Kwa ndio maana mimi nikabidi nifanyaje? Ndio napambana. Unakuta na makovu na scar huku huku nyuma, ukiona kwenye kichwa, unaona zote hizi zilikuwa ni harakati za kufanya za kujitetea katika maisha. Kwa hiyo ndio ujasiri ulipoanzia hapo. Kwa hiyo kiufupi siogopi maiti, na yani nafanya chochote kile ambacho maiti inatakiwa fanyaje ifanyiwe, kama ni kuivisha sanda, ni kuivisha suti, mimi nitafanya, wala hiyo shida.
Fanyiwe. Bwana, kwanza nikupe mkono hongera. Bwana, kama unavyosikia kiongozi wangu au kaka yangu kaka Msangi hapa ni mmoja kati ya watu ambao wameshapitia mambo mengi sana ambayo yamemfanya akawa humble, lakini kuwa humble kwake sio kwamba haogopi kitu chochote. Umeona bwana, yeye ni mtu ambaye kaamua tu kwamba amekinai yani. Umeona bwana, amekinai. Kwa hiyo kaka Msangi, mimi nimefurahi sana kukutana na wewe. Umeona bwana, haraka haraka tu labda kwenye uongozi au viongozi ambao labda tutoke sasa huko tuje kwenye watu sasa ambao tunaishi sasa.
Yeah.
Unawashauri nini viongozi hasa wa Tanzania watumie mbinu gani ili kuweza kupunguza idadi ya vifo au madhara yanayowatokea Watanzania, au ni vitu gani ambavyo Watanzania wavifanye ambao wanataka yani labda kuja kuishi Afrika Kusini in brief, yani unaweza ukaniambia.
Mimi ndugu yangu, mimi nataka leo kesho tupunguze vifo South Africa, kwa sababu nimekaa kwa muda mchache Tanzania, nimeona jinsi gani familia Tanzania zinavyoteseka. Actually mama zetu, baba zetu, jinsi ninapopokea mwili, jinsi wanapokuwa wanaumia. Unaona, kwa sababu kwa wiki sometimes unapokea maiti mpaka 3. Au sio? Ukiangalia wengi ni bunduki, visu, chupa.
Visu.
Unaona bana? Yaani maradhi ya kawaida wanakuwa ni wachache sana. Unaona kama hivyo ya. Sasa mimi nashauri viongozi wa majimbo ya South Africa tujaribu kuwa tunatoa semina kwa vijana, actually wadogo hawa kuanzia miaka 21 mpaka miaka 30. Tunatoa semina kueleza jinsi gani ya kuweza kuishi, au sio bwana? Kwa sababu anaweza katokea mtu labda anataka kukaba, labda yuko na bunduki, au sio? Usipambane, nusuru maisha yako, kwa sababu tayari una watu nyuma, una mke, una watoto, una mama, una baba.
Petu.
Unapokuwa umekufa umekufa na inakuwa imeisha. Ukizikwa siku ya kwanza, pili, tatu, kila mtu amesahau.
Watu wamesahau.
Wanabaki watoto wako wanateseka, wanapata taabu. Kwa hiyo kabla hujaanza kufight, hujaanza kugombana, fikiria kwanza watoto wako. Kwa hiyo ni bora ukatoa tu hata simu ukawapa. Yes, simu kitu gani ndugu yangu? Hizo ni pesa zinapatikana tu. Umeona? Na ndio vitu ambavyo vinatua sisi, kwa sababu sisi tunajaribu tuna ule usela kwamba mimi nitapambana.
Unataka kung'ang'ania.
Unaona bwana, kitu kile pale ndio kinatuondoa sisi katika maisha. Kwa hiyo semina ni muhimu sana kwa vijana. Na kitu kingine tuhakikishe kuna kitu ambacho watu wakijui South Africa. South Africa inabidi upite katika njia. Usilazimishe matatizo. Unapokuwa barabarani muda umeenda, wanakuja watu watatu. Kuwa mjinga. Bora hata ugeuke, ubadilishe njia kuliko kuforce. Kwa sababu South Africa ni sehemu ambayo aliyekuwa nacho na ambaye hana, yule ambaye hana yuko anataka kuchukua, yuko yule ambaye alikuwa nacho anatakiwa kuchukua. Yaani kwa mfano kama hivi ndugu yangu, KazikaZ wewe unacho pesa. Mimi nataka nichukue pesa kutoka kwako kuja kwako.
By force, yeah, kwa vyovyote vile.
Kivyovyote vile, yaani kivyovyote vile mimi nichukue. Unaona, ndio maana wanasema South Africa ukiwa na hela siku zote roho inakuwa juu. Sio kama una relax, tofauti na nyumbani Tanzania. Tanzania nyumbani mtu anakuwa na pesa anaenjoy. Kwa anaenda sehemu yote anatoa pesa. South Africa huwezi ukatoa pesa ukaonyesha, watazichukua tu. Unaona, kwa hiyo ujinga, jidai mjinga, okoa maisha yako, okoa familia yako, msaidie mamako mzazi. Wazazi wana pressure, umekufa, kuna kule mama akisikia taarifa umekufa naye anakufa.
Bwana, noma sana.
Unaona? Ni hatari sana kwa kweli. Yeah.
Noma sana. Kwa hiyo sasa kiongozi, labda katika hizi harakati zako za ingia toka na maisha ulioishi yote in general, labda kuna kitu gani ambacho unaweza ukasema labda kuna kitu unajutia, labda kuna sehemu ulijutia?
Viko vingi sana. To be honest to you, actually muda.
Yeah, ndio maana wazungu wanakuambia time is money.
Time is money.
Yeah, kwa sababu na sio mimi tu, wengi, asilimia kubwa tunapoteza muda South Africa, afu end of the time nothing.
Kitu
Understand? Eh? Why? Kwa sababu maandalizi yanaanza chini.
Chini ya.
Yeah, unaona? Jaribu kujitengenezea mizizi ya utafutaji ukiwa na umri mdogo. Jikite katika utafutaji ukiwa na umri mdogo. Malengo. Understand? Sasa wengi ambao tumepoteza South Africa na waliopoteza wengi hatukuwa na malengo. Tulikuwa tunaona kwamba tutaendelea kupata. Ukipata pesa unatumia, unajua utaendelea kupata. Unaona? Mimi huwa napenda kuongea ukweli. Nimekuja kuamka kushakucha. Lakini kwa sababu mimi ni Mungu anipa uwezo wa kufikiria kwamba riziki yangu itaisha pale nitakapokuwa niko on the ground. Lakini nikiwa mzima hivi riziki yangu bado ipo. Kwa hiyo hicho ndio kinachonisaidia, na ni kwa muda mchache nimefocus, nimepambana mpaka niko katika reli. Lakini vingine kwa umri niliokuwa nao, umri niliokuwa nao sasa hivi na umri wa 40 plus.
Katika reli.
Understand?
40 plus ndio.
Yeah. Na umri wa 40 plus na watoto wakubwa. Unaona, kwa sababu Tanzania kwenyewe na watoto vile vile, nimepata watoto nikiwa na umri mdogo, unaona bana, sasa hivi ni wakubwa, unaona basi hivi ni vitu ambavyo najuta kwamba kama ningetuliza akili nikiwa ile ya ujana ule, kwamba sasa hivi ningekuwa mbali sana.
Ya ujana ule.
Unaona bana, lakini nimekuja kuamka it's too late. Lakini nikasema hapana, hapa hapa mimi napambana. Ndio chanzo cha mimi kurudi Tanzania. Unaona, nikasema hapana, ngoja nirudi Tanzania hapo.
Okay.
Nirudi Tanzania,
Kaenda kurenew kidogo ubongo.
na kule nikajifunza vitu vingi, kwa sababu niliwakuta marafiki zangu ambao nasoma nao wamejenga, wako vizuri, wana maisha yao.
Wako vizuri.
Kwa sababu gani? Wale walianzia chini, walikuwa wakidunduliza hela zao kidogo kidogo mpaka mtu anunua kiwanja, mtu anajenga, mtu anunua gari, mtu anaoa, anakuwa na familia. Ambapo sisi kama Watanzania tunaamini kitu kimoja katika maisha, lazima utengeneze familia, baba, mama na mtoto. Ingawa vyote ni majaliwa, lakini uishi katika position hiyo kwamba mimi naishi huko mbele, lazima nitengeneze familia yangu.
Ni majaliwa niwe na familia.
Unaona bana, ya. Lakini sisi wengi ambao tuko South Africa tuna ule beach boy. You understand, eh? Kwamba mimi niko South Africa ni beach boy, unajua. Wengi wa South Africa hawana wake. End of the time mtu anakufa ana mtoto, ana mke. Na hiyo sio maisha. Maisha lazima yabadilike, kiongozi.
Kweli.
Yeah.
Dai bwana, kwa kweli napata vitu vingi sana, ila kuna moja ambalo limenigusa hili ambalo amesema kwamba kuna statement hapo umeizungumza imenifurahisha, afu nikasema nitaikumbuka, afu kama imekaa pembeni kwenye file langu. Anyways, tuzungumzie TACOP kidogo.
Yeah.
Umeona, unaizungumziaje TACOP na unaweza ukawaambiaje wanachama na watu wote ambao hawajajiunga na wako Pretoria pale?
Yeah, swala TACOP kwanza ni chama cha Pretoria. Ni chama cha Pretoria, chama cha Watanzania Pretoria ambacho kinawasaidia Watanzania Pretoria katika misiba, katika kufa na kuzikana.
Ndio.
Ya, kile chama kilitengenezwa kwa sababu kuna muda ambao unajua mnakuwa mnakaa vikao kumchangishia mtu pesa afu watu hawachangi pesa. Unaona, ndio maana tukatengeneza TACOP kwamba tuwasaidie Watanzania wote.
Tanzania wote.
Unaona, kwa hiyo nashauri Watanzania ambao wanaishi Pretoria wote wajiunge katika TACOP, na sio TACOP tu, ya, kwa sababu sipendi kuwa mbinafsi. Tuna chama Pretoria kuna vyama nadhani viwili, kuna Pwebu, ya.
Kuna Pwebu,
Ukishindwa kujiunga TACOP, jiunge Pwebu, kwa sababu sisi wote ni familia.
TACOP.
Si unaelewa?
Ndio.
Na unapokuwa Johannesburg kuna vyama vile vile. Kuna Takosa, kuna hii viko vingi.
Tajozi, Takojo, viko vingi, Teusa, yeah.
Teusa, jiunge. Unapokuwa Cape Town, jiunge. Ndio maana sasa hivi tunapambania kuwa wamoja. Na lengo ni nini? Kuwasaidia Watanzania wote, hatujali. Ndio maana unaona mimi hapa nafanya harakati sio ya mji mmoja, nafanya harakati ya South Africa nzima, ya.
Ubagui wala nzima.
Unaona ndio kitu ambacho nakifanya na washauri wa TACOP na miji yote. Ya, tufanye kitu kama hicho tuweze kusaidiana, ya.
Sasa labda kwa kumalizia tu haraka haraka, unaweza ukasema changamoto gani ambazo unakutana nazo kwenye hizi harakati zote ambazo unazifanya?
Changamoto zipo nyingi, kwa sababu actually ukija katika swala la kumtafuta mtu, unakuta mtu amekuja South Africa miaka mingi, understand, eh? Unapata detail kutoka kwa mzazi, labda mama anakupa detail, mwanangu bwana ameondoka hapo mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu, au sio? Ukija ukikaunti ule muda unakuta ule bwana ameondoka hapo labda miaka 17 iliyopita.
Alafu picha alokupa
Hajawahi kurudi nyumbani. Picha aliyokupa ya udogo, yule bwana kashakuwa mtu mzima. You understand? Hapo unakuwa shule, lakini na fight napambana mpaka nakuwa nampata. Unaona? Kingine unakuta mzazi unakuta labda ndio huu sela sasa. Mtu kaondoka nyumbani miaka labda 5. Bi mkubwa pale hajamuona, hajapata mawasiliano yote, ananipa mimi detail, bwana huyu kaondoka miaka 5, bwana nisaidie. Mimi ninapokuwa nafanya harakati ya kumtafuta yule bwana, akisikia mimi namtafuta, ananifuata inbox.
Msangi kavu bwana, mimi miaka 5 tu nimeondoka Tanzania, wanaweza kunitafuta vipi bwana? Lakini anashindwa kuelewa kwamba miaka 5 ni mingi sana kwa mzazi. Sio, unaelewa?
Mzazi.
Sasa mimi nikachagua moja. Understand? Ni base kwa masela au ni base kwa mzazi? Kwa mimi nikabase kwa mzazi. Kwa mimi siangalii wewe unalaumu au unalaumu. Mimi nafanya shughuli ya kumsaidia mama yako nyumbani. Hata kama ni mwaka mmoja mimi nakutafuta. Sio, unaelewa? Yeah. Yaani naangalia maumivu ya mzazi, ndio naangalia mimi. Kwa hiyo wewe kama unahitaji mimi nikutafute, nikupost katika mitandao whatever, understand?
Sawa sawa.
Piga simu nyumbani afu uone kama mimi nitadili na wewe. You understand?
Ah, kweli kweli.
Yeah, piga simu nyumbani, tuma pesa nyumbani. Yaani ishi kama tunavyotakiwa kuishi, usiishi kama mnyama. Alafu kumbuka unapoishi wewe, wewe umii, anayeumia ni mama alikuweka miezi 9 tumboni.
Kuwasiliana na wazee
You understand? Yeye anayeumia. Yeah, wewe ni mtoto. Yes, ndio maana nikasema mabaharia wengi hawataki kuoa. Hawataki kuwa na watoto, kuwa na watu. Kwa sababu gani? Wangekuwa na watoto, hizi pain ambazo mama zao wanazipata nyumbani wao pia wangezipata. Sio, unaelewa? Kwa sababu tayari ushakuwa nani? Ushakuwa na mtoto. Unakaa na mtoto wako miaka 5 hujawahi kumuona. Wewe unafikiri utajisikiaje? Leo hii baharia anakuambia, bana bibi kubwa kavu tu huyo. Miaka 5 tu, miaka 7 tu, watu wana nyundo 21 hapa. Sasa hizo ndo challenge brother mnakutana nao, lakini mimi nimeamua kuchagua sehemu moja ya kubase na base katika upande wa familia wa mzazi.
upande wa mzazi wa familia.
Ya wewe beach boy, mimi nadili na wewe kivyovyote vile yani. Umeona bana ya.
Sawa sawa. Bwana, kama ulivyosikia tumeongea na kiongozi hapa, mdau, mwanaharakati, umeona bwana, na kila kitu, umeona bwana, ni mmoja kati ya Watanzania ambao wanafanya mambo mema kabisa, na yani mimi namsalute kwa tangu day one nilivyomuona nikajua ni mtu labda wa wasiwasi, lakini siku zinavyozidi kwenda na yani nimejikuta kwamba nikaona da, huyu ni big brother, umeona bwana, ambaye naweza nikapata ushauri, naweza nikaenda akanisaidia kwa kitu chochote, umeona bwana. Kwa hiyo nashukuru sana kaka kwa kuweza kupata muda na wewe, umeona bwana, endelea kufanya kazi nzuri, umeona, na imani kwamba Watanzania wengi wataona, mabaharia, watafutaji, wanaharakati, masela, umeona bwana, wote wataona
Hamna shida. Yeah. Yeah, wote yani, wote yani. Hata mimi kiongozi hapa nikwambia kitu kimoja, hata wewe pia you are very smart brother. Hata mimi pia first time nilivyokuwa nimekuona katika mitandao yetu ya kijamii, kazi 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 kazi, ni doubt, you understand eh?
Kweli.
Why? Kwa sababu ni mtu ambaye sikujua, alafu unajua katika maisha kuna uadui na uadui unatengeneza uadui. You understand eh?
Kweli kabisa.
Yeah. Wewe unaweza ukawa smart lakini ukawa rafiki, una rafiki ambaye ni rafiki yako. Sasa wewe ukawa na beef na yule, sasa mimi hapa naangalia. Understand eh? Sasa nakupenda wewe wakati tuna beef na yule, wakati sijui beef leo limeanzia wapi.
Mshikaji wako.
Kwa najikuta mimi nakukandamiza wewe kivyovyote vile. You understand? Sasa nikaja nikawa na mimi kila siku najifunza. Mimi sijui. Mimi siku zote ni mjinga brother, trust me.
Sawa sawa.
Mimi najifunza. Siku zote najifunza. Kwa najifunza, najua haya maisha hayana mjanja, haya maisha hayana mjuaji. You understand eh? Yeah, tuko katika kujifunza. Kwa hiyo ninachokifanya mimi sasa hivi huwa naangalia hata katika magrupu. Sibishana na mtu wote. Mpaka nikufuatilie, nikujue yule una urafiki gani na yule, hivi na yule. Kwa hiyo nikishagundua kwamba okay ni 1 2 3, mimi siwaingilii na mambo yenu, mimi nawaacha. Mimi nafanya ile kazi ambayo nitakuwa nifanye. You understand? Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Da, big up sana. Nashukuru sana.
Kwa hiyo ndio maana nikasema hata wewe pia you are very smart kwa sababu sikukujua before. You understand? Yeah.
Kweli kabisa.
Kwa sababu unajikuta hamna kitu kibaya katika maisha brother kama unakuwa unazungukwa na watu ambao ni maadui alafu wanakuwa wanakuchangia na maneno. Kwa hiyo hata watu, ndio maana nasema wadui unaambukiza. Lakini one of the day Mwenyezi Mungu anakusimamia na ukweli unapata, unafanyaje?
Unaambukiza kweli unakaa.
Unakuwa huru kwamba huyu mtu jamani mnapomtegemea sivyo. Naweza kwambia kitu kimoja ambacho kinanikera sana katika maisha. Unajua watu wengi walinifuatilia mimi kwamba naishi vipi Tanzania, nilipokuwa niko Tanzania. Si unaelewa swala hilo?
Hapana.
Walinifuatilia sana. Huyu Msangi anaishi vipi Tanzania? Ndio maana nikakwambia kauli moja kwamba mabaharia waekeze nyumbani. Mimi nilikuwa ni engineer South Africa, hakuna asiyejua, nilikuwa nafanya kazi katika kampuni miaka 11.
Okay.
Ya, ndani ya miaka 11 nimekwenda mpaka nikawa head mechanic. Wazungu wananifuata nyuma.
Okay.
Nimeresign kazi. You understand? Bana kuna sasa hapa na haki zangu za msingi naweza nikadhulumiwa 1 2 3 nika resign kazi. You understand? Yeah. Vitu kama hivyo, natengeneza natengeneza magari ya kila kitu ya unaona vitu kama hivyo ya.
Magari, okay. Bwana, kumbe sio tu maswala. Yaani ni mtu ambaye anaweza akajisimamia yeye mwenyewe.
Yeah. Na mimi ni engineer nimesoma.
Okay. Wewe mzee ukapiga kibunda chako pale cha
Kwa hiyo nilikuwa katika kampuni miaka 11 South Africa, nilikuwa Durban, nilikuwa Centurion hapo, nilikuwa na mishwa katika kampuni.
Okay.
Ndio maana nikakwambia namshukuru Mwenyezi Mungu, nilikuwa katika kampuni wale wazungu walinipeleka shule kusoma, nikabadilishwa mpaka certificate.
Okay.
Natumia certificate za wapi? Za South Africa.
Za hapa South Africa. Okay.
Lengo la kutumia certificate za South Africa kwa sababu nilikuwa na uwezo mkubwa katika ufundi. Kwa hiyo yule wale mabosi walitaka mimi watumie certificate zangu katika kampuni zao.
Na ndio maana nilikwambia ninyanyuka mpaka nikaja kuwa fundi mkuu. Na hizo kampuni wanafanya kazi, nyuma yangu kulikuwa kuna wazungu wa Zimbabwe, wa South Africa wenyewe, lakini walikuwa wananiheshimu jinsi ninavyoishi nao.
Naishi nao vizuri.
Na kila mtu anamkabidhi job card yake asubuhi, au sio matatizo ya gari 1 2 3, na anafanya kazi, nafuatilia mambo yanakwenda sawa. Unaona bana, vitu kama hivyo yani. Na sio kwamba nimezeeka bado naweza nikarudi kazini, kwa sababu ni mtu wa mazoezi, unajua nafanya sana mazoezi.
Yaani bwana da tunawahitaji sana yani.
Na mtu mwingine akaangalia hivi anaona kama baba wa mdogo sana, lakini kwa sababu nafanya mazoezi. Kwa hiyo na vitu kama hiyo.
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Sasa narudi katika pointi yangu ya msingi. Hichi kitu ambacho nakwambia kinanikera mpaka kesho. Hizi trip za airport nakwenda kupokea mimi. Wako watu walijitokeza na kusema Msangi anauza viungo vya binadamu.
Ah,
Yeah. Hili swala mimi mpaka kesho sometimes akaja nafikiria naona yananikera sana. Unaona bana, watu kwa sababu gani? Watu walifikiria mimi napokwenda airport napata pesa. Sio, unanielewa?
okay.
Yeah. Wajua huyu jamaa kazi anayofanya lazima anaingiza hela.
Ni mpigaji yani.
Anaingiza pesa airport. Sasa kuna watu ambao wanafikiria mimi napokwenda airport kuna kitu napata. You understand eh?
Okay.
Ya kwamba kuna pesa nalipwa pale au kuna hela yote napata pale. You understand eh? Yeah. Sasa baadaye sasa walivyofuatilia wakaja kwa huyu jamaa hamna anachokipata. Sasa huyu jamaa anaishi vipi?
Kuna umesema kuna watu walijitokeza wakawa wakasema nao waende kupokea miili.
Thank you. Kuna watu walikwenda na miongoni mwa watu ndio ambao walikuja na hizo shutuma before kabla hawajakwenda pale kwamba huyu mtu bana anauza viungo vya binadamu.
Aha. Oh, okay.
Sasa mimi ni swali langu nikauliza, mimi ninapokwenda airport kupokea mwili wa marehemu, ndio niko front line kufungua ule mwili, lakini nafungua ule mwili kwa sababu ndugu anakuwepo pale, familia inakuwepo. Siwezi kufungua mwili wa mtu kama familia iko pale.
Okay.
Yeah. Si unanielewa?
Nakuelewa. Hiyo ndo process yani inavyokuwa yani.
Hizo ndo processes zilivyo.
Okay.
Familia lazima iwepo. Tunafuata process. You understand, yeah?
Ndio.
Process namba moja, nafika pale airport, kuna agent ambaye tunamtumia, tunamuulizia agent yuko wapi? Ameshakuja agent, mwili wote umefika, umeshafika, ndio huu hapa. Kuna kitengo cha afya kinakuja kwanza kukagua zile document ambazo zimetoka South Africa, kuangalia yule mtu amekufa na nini, kwa sababu kuna maradhi hatarishi.
Okay.
Sio kila mwili unashikwa.
Okay.
Unafahamu ile?
Sikia hiyo baria. Aha.
Sio kila mwili unaweza ukaushika, una maradhi hatarishi. Ingawa tunafanya nini? Blocks.
Gloves, okay.
Yeah, you understand, yeah?
Ndio.
Lakini unaweza ukapata ugonjwa hata kwa njia ya hewa.
Ya hewa.
Yeah, kwa hiyo wanapokuja wale wakaguzi ambaye ni kitengo cha afya ndio wanakagua zile documents, ndio wanaitupa sisi go ahead. Sasa mnaweza mkafungua, mko wanapiga muhuri. Ukishapiga muhuri pale, nitafungua ule mwili. Nitakapofungua ule mwili, lengo la kufungua ule mwili ni nini? Ni familia ihakiki, sio mimi. Mimi sio mwanafamilia. Familia iweze kuhakiki kwamba je, ni ndugu yao. Ndio lengo la mimi kufungua ule mwili. Kwa hiyo naufungua. Nikishamaliza kufungua, namuuliza bana, je, huyu ndio yeye? Anasema ndio yeye. Akishasema ndio yeye, namfunga. Ingawa sometime unapata